Nilisi mimi, si ndio? Nyinyi mtakuja kuniua. Tena bora mngekapiga katoto ka, yani ka miguuni, machoni, mnakapiga humu, mnakasugua sugua kidogo. Mnakapiga kwenye mshipa wa makalio. Mnataka asije kuzaa mwenzenu analetewa jukuu, si ndio? Yaani naongea na wewe naona.
Mapenzi yangekuwa gorofa ningejenga Kariakoo, maana yapo kama tai yanakaba kwenye koo. Mapenzi yangekuwa gorofa ningejenga Kariakoo, maana yapo kama tai yanakaba kwenye koo.
Hivi unajua nimekuitia nini hapa?
Hapana, sijajua ucheni.
Yaani nikikuangalia unaonekana ni mgeni maeneo haya. Si ndio?
Hapana kaka, mimi sio mgeni mitaa hii. Wewe ndo kwanza nakuona leo, huenda wewe ndo mgeni mitaa hii hapa.
Mimi ndo mgeni maeneo haya.
Of course, kwa sababu ndo nakuona leo.
Ah, hii shughuli kweli ndugu yangu. Kwa sababu wewe unaonekana kabisa mavazi yako uliovaa, hiyo cheni ulioweka hapo, wewe sio mtu wa mitaa hii. Si ndio?
Hapana. Mimi ni mwenyeji sana, sijui mwenzangu, labda wewe ndo usoa mitaa hii.
Ah, sawa, mimi naitwa Zakayo. Na hapa nilikuwa natoka hivi naenda hivi. Sasa nikakuona kutokana na shepu lako, muonekano wako, kuna vitu fulani nimevutiwa navyo kutoka kwako. Vipi? Unaweza ukanipa nafasi tuongee kidogo?
Uongea na mimi kuhusu nini kaka? Hebu tafadhali jishikilie, jiheshimu. Ongea nikuelewe. Unataka nini?
Wewe ni mtu mzima na mtu mzima ni umri kuanzia miaka 18. Unayo eh?
Ila we kaka, wewe unaonekana mcharuko au ndo nyie kina Zakayo mnapenda penda kupanda kwenye mikuyu?
We koma wewe. Koma kabisa. Mimi sisimamishagi bendera kwa mkono mmoja. Jiheshimu.
Kaka jishikilie taratibu. Kwangu ukija ujishikilie. Wewe unikome wewe.
Sawa, tunafanyaje?
Una shilingi ngapi?
Na 5,000 hapa da.
Kwa miwa ya 5,000. Miwa 5,000, unaona kiniangalia miwa 5,000. Ongeza cheni hapo.
Yaani mimi nikupe wewe 15.
Kwani ajabu?
Ah, sikia nikwambie kitu. Kama hiyo shilingi 5,000 huiwezi, basi maana ipo nje ya mfuko wa shati kabisa.
Ah, basi twende.
Au ungenipa tu mimi nisaule hapa hapa bana. Eh? Chap chap tu hapa.
Hivi kumbe wewe ujiheshimu, uone watu? Uone watoto wako kibao hapa.
Haya twende basi hiyo sehemu yako.
Ah, twende.
Wewe kwa nini unakuja huku bila taarifa?
Sasa nakupigia simu zako upokee, ulikuwa unategemea taarifa ningekupaje? Au kwenye taarifa za habari, vyombo vya habari vitangaze, oh nimetaka kuja, nimekuja. Aya, nimefika. Sasa hivi umeamua kunizimia na simu kabisa, usipatikane. Hiyo si ndo maana yako?
Achana na masuala ya simu. Wewe si mwanafunzi, mitihani umeshamaliza?
Hapana. Sijamaliza mitihani. Na chuo nadaiwa ada. Sasa nitafanyaje mitihani? Ndio maana nimeamua kuja huku.
Sasa sikia. Yule dada uliyemkuta pale ameshika ile ndoo. Yule ni dada yangu. Si unanielewa vizuri? Yule ni dada yangu. Sawa. Ndani hizi siku mbili ambazo umekaa hapa, nimejichanga changa japokuwa sio hela nyingi. Hiyo ada yako mimi nishaipata. Kwa hiyo cha msingi cha kufanya, tangulia shule, mimi ada nitakutumia.
Hivi kaka, umemtoa wapi huyu? Hivi we dada, toka umekuja tupo unakaa tu na kukaza kujazia tu choo. Kwanza hizo nguo zako toka ulivyokuja una wiki ya pili. Kaka, mruhusu aende, mimi nasikia kichefuchefu tu hapa.
Dada, chunga kinywa chako. Kumbuka mdomo uliponza kichwa. Sawa eh? Sio kila unayemuona humu ana dhiki sana. Sina dhiki, nilimfuata tu huyo kigagula mwenzio. Kwa hiyo basi, na wewe pia nakurudia nakwambia, mle ndani ya begi lako nimekuwekea kondomu mbili. Upo. Jitahidi sana kujali afya yako.
Mpenzi wangu, mimi bado nakupenda. Nadhani mwanzo wa mapenzi yetu tulikubaliana mimi na wewe kwamba utakuwa na mimi kwa shida na raha. Usifikirie sana kile kitu alichoongea yule dogo. Yule bado ni mtoto sana, ndio maana anaweza kuongea vile. Lakini ukweli kutoka moyoni mwangu mimi bado nakupenda sana. Naomba unisamehe.
Hivi una majina mangapi? Mara Zakayo, Kidingi au Kiduchu?
Kwani unapenda kuniita jina gani?
Kiduchu.
Nafurahi kusikia hivyo. Japo mamangu hilo jina huwa halipendi.
Vipi? Mbona umechelewa kuja? Ulienda chooni kweli au ulipitia mlango wa nyuma? Maanake uchelewi wewe na ninakujua.
Sasa wewe unavyoniona hivi, mimi nitapita upande wa pili huko. Naweza na umri wangu huu wote umeenda hivi. Mimi tu wewe mwenyewe unataka kuniua. Haya na hao wengine. Si utanikuta marehemu jamani, mpenzi wangu, acha wivu.
Sawa, tuachane na hayo. Umeona hii eneo hili?
Niliona.
Ili eneo lote hili ni la Big Judy. La mamangu mimi. Yaani ninavyosema hata hii sehemu tulosimama hapa ni ya mamangu mimi.
Sawa.
Vipi lakini umeenjoy?
Nimeenjoy tena sana tu.
Maana hii show ya kwanza nimekitafuta zaidi ya dakika 30. Bao la pili. Nisije nikawa nimekuangusha.
Haya, vipi huko? Hela ya watu ya chumba umelipa?
Nishalipa, haina shida.
Kweli? Maana kuna makamera humu, tusije tukaja kukamatwa na uzee huu unaanza kuzalilika na daiwa hela ya chumba. Kama umelipa sina shida,
Amna bana, hujaniangusha, nimeenjoy.
Sawa, vipi show ijayo ungependelea twende wapi? Benjamin Mkapa au Jamhuri Stadium?
Kwa Mkapa bwana.
Sijui nani atanunua tiketi za show yetu. Sasa hapa mimi naomba tuondoke.
tunaweza tukaenda.
Sawa, twende.
Usije baadaye ukaulizwa kule alafu ukashindwa cha kujibu.
Sawa.
Tuondoke.
Poa.
Au una wasiwasi na mimi?
Sina wasiwasi nikiwa na wewe bwana, hebu twende.
Twende.
O jamani, mapenzi yangekuwa gorofa ningejenga Kariakoo, maana yapo kama tai yanakaba kwenye koo. Mapenzi yangekuwa gorofa ningejenga Kariakoo, maana yapo kama tai yanakaba kwenye koo. Tena we kama unanipenda bora.